Habari ya asubuhi Tanzania, ni siku nyingine njema kabisa, siku ya Jumanne ya Aprili 9 ya mwaka 2019. Jina langu ni Janet Mesomapya na nakaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi. Lakini kila siku ya Jumanne unapata matoleo maalumu ya Afrika Mashariki ya magazeti ya HabariLeo pamoja na Daily News, na leo nitakufahamisha habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti haya ya Afrika Mashariki ya leo. Karibu sana. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, nikusomee msamiati wetu wa leo ambao ni neno kichegulili. Maana neno kichegulili ni mojawapo ya miguu minne ya kitanda cha kulalia. Hiyo ndio maana ya neno kichegulili, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema JPM asisitiza amani nchini. Utaipata hiyo kwenye gazeti la leo la HabariLeo. Lakini pia sakata la CAG laibuka upya bungeni, mbunge ahoji mbona ripoti yake ya 2017 na 18 haijawasilishwa bungeni. Ni habari nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo. Nchi za Afrika Mashariki zapewa mbinu vita fedha haramu, pia utasoma undani wake kwenye nakala ya gazeti hili. Na nauli za bodaboda Rwanda sasa kielektroniki ni habari nyingine pia kutoka Rwanda ambayo utaisoma kwenye nakala ya gazeti la leo. Na kwenye upande wa michezo na burudani, habari kubwa kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la HabariLeo ni waamuzi mechi ya Simba dhidi ya Mazembe wabadilishwa, ni kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa huu wa nyuma. Yanga yarejea penyewe, pia utaisoma habari hii. Twiga ina kazi nzito Kongo leo, na kivumbi robo fainali Ulaya leo. Ni habari za michezo hizo, ni baadhi tu ambao utazisoma kwenye gazeti la leo la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Daily News, kurasa mbele una habari kubwa inayosema Rais Magufuli apongeza jeshi la wananchi pamoja na jeshi la kujenga taifa kwa kazi nzuri. Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini pia JKT latoa gawio la milioni 700 serikalini, ni la kwanza tangu lianzishwe. Pia utasoma habari hii ndani yake kwenye gazeti hili la leo. Baraza la Biashara la Afrika Mashariki laungana na kituo cha kimataifa cha biashara kuondoa vikwazo vya kibiashara. Lakini habari nyingine ni Tanzania yaingiza zaidi ya dola milioni 80 ya mauzo ya kahawa. Ni habari pia nyingine ambayo utaisoma kwenye nakala ya gazeti la leo la Daily News. Ukurasa wa nyuma pia una habari mbalimbali, kubwa ikiwa ni Yanga yazidi kung'ara ligi kuu bara baada ya kushinda 2-0 dhidi ya African Lyon. Lakini habari nyingine ni Simba yapinga kuondolewa kwa marefa wa Kenya katika mechi yake na TP Mazembe. Na habari nyingine pia ambayo utaipata ya michezo kwenye gazeti hili ni Waziri Mkuu aridhishwa na maandalizi ya Serengeti Boys huko nchini Rwanda. Pia utasoma undani wake humu. Na Slohan na Josh wang'ara mashindano ya snuka da Gymkhana. Ni baadhi tu ya habari hizo za michezo ambazo utazipata kwenye nakala ya gazeti hili la Daily News. Ukinunua magazeti haya mawili, HabariLeo pamoja na Daily News, utahabarika kwa habari hizi ambazo nimesoma, lakini na nyingine kemkem ambazo zitapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24, lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, asante sana kwa kuwa nami. Siku njema kwako.